Bwana Jangwani, show kubwa ambayo mwanamuziki Diamond Platnumz ameipiga hapa katika uwanja wa Jangwani. Hii ni show ya kibabe ya kihistoria kwelikweli. Wananchi wamesherehekea vilivyo kwelikweli ubingwa wa 29. Bwana Diamond Platnumz amekirukisha
Ya, huu ndio utofauti wa msanii mdogo na msanii mkubwa. Hapa Diamond Platnumz kitu alichokifanya ni kuonyesha dhahiri Tanzania yeye ana thamani gani, na ukizingatia ndo msanii pendwa Tanzania hivi sasa. Utaona utofauti wa Diamond Platnumz na wasanii wengine. Hakika amefanya kile kitu ambacho mashabiki wa Yanga tulikuwa tunakihitaji, namna ambavyo ameperform nyimbo zake nyingi kabisa na kucheza stejini. Hakika Diamond Platnumz ndio mfalme wa muziki nchini Tanzania.
show ya kibabe kwelikweli.
Show ya kibabe na si tu ya kibabe, show kama hii msanii kama Harmonize hawezi kuingia katika moto huu. Msanii kama Alikiba hawezi kufanya performance kama aloifanya Diamond Platnumz. Goma lake jipya nafikiri wewe mwenyewe umelisikia. Moja ya bonge moja la nyimbo, naweza nikasema hii ndiyo nyimbo bora ya mwaka ya Da Young African, ambapo msanii Diamond Platnumz rasmi ameiachia akiwa katika jukwaa la Da Young African.
Leo watu wamemuona Platnumz kavurugwa kwelikweli, kavua shati.
Mimi nafikiri hizi ni shangwe na salamu pia kwa klabu ya Simba, namna gani ambavyo wao wanaweza kuwatumia wasanii vizuri. Pia hakuna msanii ambaye hapendi timu yake ifanye vizuri. Diamond Platnumz kuvurugwa kote, haifanywi vibaya. Kuvurugwa kwa Diamond Platnumz kote ni kwa sababu Da Young African wamemkosha. Na si hayo tu, Diamond Platnumz alitoa shilingi milioni 10 dola zile kumpa golikipa wa Da Young African Djigui Diarra, ile ikiwa ni kama pongezi. Kwa hiyo namna gani msanii huyu ana mahaba yaliyoshiba na klabu ya Da Young African.
Hii inaashiria nini? Platnumz yeye tunamjua mara nyingi ni Simba, hata mwenyewe anajiita Simba. Leo kwenye shughuli ya Yanga, na mara nyingi alikuwa anasema yeye ni Simba, hata jezi za Simba shavaa sana. Hata kwenye show ambayo ilifanyika ya Simba Day miaka miwili iliyopita, Platnumz aliperform kwenye siku ya Simba Day pale katika uwanja wa Mkapa. Leo hii mabadiliko kwa wananchi, kuna kitu gani ambacho kimemshawishi Diamond?
Mimi nafikiri hata watu wanahama dini. Kama unaoma dini moja haiko vizuri, dini nyingine imekushawishi iko vizuri, basi unaruhusiwa kuhama. Ni sasa tuna mwanamke unapomuoa baadaye ukampa talaka anaenda kuolewa na mwenzio. Diamond Platnumz anapenda kupata vitu vizuri, na ukiangalia klabu ambayo hivi sasa inafanya vizuri, utasadiki maneno yangu, Da Young African ndio klabu pekee nchini Tanzania iliyobaki inayofanya vizuri. Hata ukiangalia viwango vya ubora, Da Young African iko nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika, tofauti na klabu ya Simba nafasi ya 9. Kwa namna hiyo Diamond Platnumz anatamani kufika mafanikio ya kupata kwenye vitu vizuri. Pia ukiangalia katika kombe la shirikisho ambayo Da Young African wamemaliza katika hatua ya fainali, lakini wakiwa wametolewa dhidi ya USM Alger, wamechukua tuzo 4, golikipa bora, timu bora, pia Nasreddine Nabi akichukua kama kochi bora. Namna gani ambavyo unaona klabu ya Yanga ni klabu kubwa kweli kweli nchini Tanzania. Hivi sasa huwezi kusema klabu kubwa bila kuitaja Da Young African. Kwa namna pekee naweza nikasema hii ndiyo timu pekee iliyobaki na inayotunza heshima ya nchi yetu ya Tanzania, na ndio maana kila kitu kinachofanyika ni Da Young African. Watu wamepewa ndege na mama, watu wanapewa hela za mama. Ni nani? Ni Da Young African. Huwezi kusikia Azam FC, huwezi kusikia Simba Sports Club. Jambo ni moja tu, Da Young African. Kwa maana hii ndiyo timu kubwa Tanzania na mipaka ya nje ya Tanzania. Hakuna timu nyingine yoyote zaidi ya Da Young African, timu ambayo wawekezaji wameweka pesa nyingi kweli kweli. GSM ametia mzigo wa kutosha, tofauti na mwekezaji ambaye ana maneno, kwa sababu unaambiwa tajiri huwa aongei, tajiri anafanya vitendo. Lakini upande wa pili kule ya tajiri amekuwa na maneno maneno. Mimi naweza nikasema yule ni maskini mwenzangu, pesa za baba yake za ulisi, kwa hiyo anakuja kudanganyia wana Simba. Tumemstukia. Mashabiki wa Simba waamke. Mimi ni shabiki wa Yanga, lakini nasema mashabiki wa Simba waamke, tajiri huwa aongei sana.
Okay, ni show bab kubwa ambayo Platnumz, Diamond Platnumz amefanya katika viwanja vya Jangwani baada Ya leo kukinukisha na sherehe kubwa ya wananchi hapa katika viwanja vya Jangwani. Labda mfuatiliaji hapa tuachie komenti yake hapa na kitu gani ambacho anaweza kuongea kuhusiana na performance hiyo kubwa ambayo Platinum D amefanya hapa. Ni wasanii wengi kwelikweli, Vanny Boy, Nande, Mario, wengi wamekinukisha hapa pamoja na Dulla Makabila naye amerudi nyumbani. Alikuwepo Simba yule, amerudi nyumbani na ametunga nyimbo ya kuimbia Yanga msimu huu katika mafanikio ambayo wameyapata katika michuano yote safari hii. Labda mfuatiliaji atuachie komenti yake hapa, ameionaje hiyo. Lakini kidogo burudika na show kidogo hapa mbele ambayo imefanyika hapa katika viwanja vya Jangwani.